Bwana Yesu asifiwe. Biblia leo inatuambia kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Asubuhi ya leo Biblia inakuja kutuambia kwamba ukiwa mtu mwenye maarifa, mtu ambaye uko na hekima, utatamka mambo ambayo ni mambo ambayo watu watafurahia ndani yake, mambo ambayo mtu akiangalia unamwambia twende kanisani, twende tuka neno la Bwana. Anaona kijana ana maneno ya kuniambia, huyu kijana ana mambo mazuri ya kunieleza katika maisha yangu, huyu kijana ni kijana ambaye atanifikisha mahali ambapo mimi mwenyewe naona nitafika. Lakini ukikuwa na rafiki ambaye anakuambia ni Jumapili, lakini anakuambia rafiki, si unajua leo ni weekend, tunaweza enda to club alafu tutarudi baadaye, na ni Jumapili, ujue inafaa uingie kanisani. Sasa wewe unafuata huyu mpumbavu akikwambia twende katika club, wewe unamfuata ukienda na yeye kabisa katika club kuparty. Ujue ya kwamba ni Jumapili, ni siku ya kumrudishia Mungu shukrani, ni siku ya kumwambia Mungu asante kwa wiki mzima, ni siku ambayo kumwambia Mungu asante ni kwa kuniwezesha nimefika siku ya leo, ni siku ya kumwambia Mungu asante kwa kunifikisha mahali hapa, ni siku ambayo kumwambia Mungu asante, asante kwa maisha ya siku ya leo. Si siku ambayo kutoka na kwenda kutembea, siku ambayo unaenda unaamua ndio siku ya kwenda shamba, unaamua ndio siku ya kwenda kuona marafiki zako, unaamua Jumapili ni siku ya kwenda kuona watu ambao hawafai. Na Mungu alisema Jumapili kusanyikeni nyumbani mwa Bwana mkasujudu na kusikiza neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo Biblia inajaribu tu kutuambia fuata mambo ambayo ni mambo ya maarifa, mambo ambayo ni mambo yatakujenga maishani, mambo ambayo ukiyaona ukiyafikiria ndani yake unaona haya yatanijenga mahali, mambo ambayo ukiyafikiria kabisa unasema kweli Mungu, haya ndio nataka maishani mwangu. Usikuwe mtu ambaye unafuata mambo ambayo unaona haya kweli hayawezi nijenga kwa njia yoyote, lakini wewe bado unayafuata, unaendelea kuingia ndani ya mambo ambayo unajua haya hayawezi niendelesha katika maisha yangu. That's when Biblia inatuambia aje, vinywa vya upumbavu humwaga upumbavu. Sasa ukiwa katika maisha ya leo, una marafiki, una nani, sikiza ambacho anakuambia, sikiza ujue huyu ni mtu mwenye maarifa ama ni mtu mpumbavu, ni mtu atakayenisaidia katika maisha yangu ama ni mtu atanielekeza katika njia ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea inasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi ulimi huvunja mioyo. Ukiwa na ulimi safi inamaanisha unatamka mambo ambayo yanafurahisha katika dunia, mambo ambayo mtu akisikiza mambo yako anasikia by the way huyu mtu ako na point. Sio ati unakuja tu unaanza kuongea ujui hii inatoka wapi inaenda wapi, lakini wewe unakuja tu unaendelea kuongea. So unapoongea, nataka ukuwe ukiongea ukifikiria, ulimi wangu unatamka mambo masafi, ulimi wangu unatamka mambo ya kujenga mtu, ulimi wangu unatamka mambo ambayo mtu atafikiria ndani aseme huyu mtoto amenijenga mahali, ama atasema tu mtoto ananipigia kelele. So kuanzia Jumapili ya leo nataka ufikirie katika mambo ambayo unayatamka. Ukianza kufikiria ukisema nataka kutamka haya na ulimi wangu, jua hii mambo itatufurahisha mtu mahali wapi. Ujue ukimwambia hili atasikia aseme kweli unasema mambo yenye maarifa, ama atasikia aseme wewe unaniambia mambo ambayo hayafai. So kuanzia Jumapili ya leo nataka unapofikiria katika Biblia, unaposoma Biblia yako, unapoenda kurudia mstari ambao tunasoma leo, fikiria tu, sema ulimi wangu, wacha utamke mambo ya kujaza mtu mahali. Wacha utamke mambo ambayo mtu akisikia atasema kweli mtoto ana mambo mahali. Tukiendelea inasema mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye, bali yeye angaliaye maonyo hupata busara. Ukisikiza mtu akikukashifu akikwambia kwamba ile ambalo umelifanya si jambo zuri, ile ambalo umelifanya si jambo la kufurahisha Bwana, msikize kwa sababu anajua mbona anakuambia hivyo. Usione amekukashifu akakwambia ya kwamba umefanya jambo baya, unaona anakukosea. Hapana, anajua kwa nini anakukataza, mbona usifanye hivyo. Sasa unapoonywa na babako ama mtu mkubwa kwa umri wako, kamsikize kwa sababu anajua mbona anakuambia hivyo. Anajua wewe ni mtoto ambaye uko na vitu ambaye anaona inaweza kusaidia mtu mahali, anajua kuna mambo ambayo yanaweza mjenga mtu mahali, anajua wewe ni mtoto ambaye huku mbeleni utamsaidia mahali. That's why anakukanya akikwambia, mtoto wangu hapa afanye vizuri, mtoto wangu hapa hujasongesha vizuri, mtoto wangu huku unapoenda.
Si kuzuri. Sasa unapokashifiwa na mtu mkubwa, mtu ambaye amekushinda kwa umri, mtu ambaye ni mzazi wako ama si mzazi wako, msikize kwa sababu anajua anachokwambia maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mstari wa 6 inatuambia, katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Ukiwa mtu mwenye haki katika nyumba yako, Bwana ataingia ndani kati ya nyumba yako, atakujibu maombi ya kila moyo wako, atajibu hitaji la kila moyo wako, atasikiza unachokitaka, atakujibu maombi yako kwa wakati unaofaa, kwa sababu anajua wewe ni mtenda haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya Mungu, wewe ni mtu ambaye unafuata njia za Mungu, wewe ni mtu ambaye unasikiza na kufuata neno la Bwana. Lakini ukikuwa mtu ambaye mtu mbaya, lazima utapata taabu. Mtu ambaye hufuati mambo za Bwana, mtu ambaye husikizi neno la Mungu, mtu ambaye hupendi hata kusikiza neno la Bwana, mtu ambaye hata kufuata katika njia za Bwana, Mungu atakupa taabu kabisa, kwa sababu anajua una maarifa, una sauti, una kila kitu ambacho kinaweza saidia ili uwe mtu ambaye unaleta haki katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So katika njia zako za kila siku jiulize, mimi ni mtu mwenye haki ama mimi ni mtu mwenye ama mimi ni mtu mbaya? Kwa sababu mtu mwenye haki kabisa, Mungu amesema mtu mwenye haki mna akiba nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mtu mwenye haki unatenda mambo za Bwana, unasikiza neno la Bwana, unamsifu, unamwimbia, unamchezea kwa njia zote zile, unamsifu kwa njia zote ambazo unazifikiria, bora ni kumsifu Yesu Kristo. Baada ya kumsifu na kumfanyia hizo zote, ataona kweli huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu mwenye haki, huyu ni mtu ambaye anafuata mambo ya Bwana, huyu ni mtu ambaye anasikiza neno la Bwana, huyu ni mtu ambaye anajua kitu anachokifanya kwa maisha yake, na baadaye atakutuza na kukubariki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7 unatuambia, midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu haifanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kutuambia, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Ukiwa mtu mbaya, mtu ambaye hufuati neno la Bwana, mtu ambaye huingii kanisani, mtu ambaye hujui hadi Mungu anataka ufanye nini maishani, mtu ambaye hata haufahamu ni nini unachokifanya duniani humu, hata utoe sadaka, hata utoe sadaka na wewe uombi, Mungu hawezi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kubarikiwa katika nyumba ya Bwana, kuwa mtu ambaye unafuata mambo za Bwana, unasikiza neno la Bwana, unamsifu Bwana, unaingia kanisani Jumapili, unamuomba Yesu, unamwambia kama umetenda dhambi, unamwambia kusamehe katika maisha yako, unamwambia Yesu nionekanie katika maisha yangu, Yesu nionekanie katika kila hali ya maisha yangu. Kamwambie tu Bwana, yeye tu ndiye anaweza kukusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So Jumapili ya leo nataka tu unapoenda nyumbani, unapoenda kusikiza neno ambalo litafuata, kamuulize Mungu, unataka nifanye nini maishani mwako? Unataka nikuwe mtu wa aina gani? Akuonyeshe kusudi katika kila hali ya maisha yako. Akuonyeshe mambo ambayo unataka yeye mwenyewe akuonyeshe katika maisha yako. Akuonyeshe jinsi wewe mwenyewe unataka akuonyeshe. Kwa sababu anasema mtu ambaye ana maarifa ana haki katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ningependa mtu anisomee Jeremiah 31 verse 10. Jeremiah 31 verse 10.
Wena nalala.
Jeremiah chapter 31 verse 10. It says, "Hear the word of the Lord, O nations, and declare it in the coastlands far away, saying, He who scattered Israel will gather him, and will keep him as a shepherd keeps his flock." That's the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili inasema, lisikieni neno la Bwana enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali, mkaseme aliyemtanya Israeli atamkusanya na Mlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mlisikie neno la Bwana mkaweze kulitangaza. Uliweze kulitangaza ili wale ambao hawamjui Bwana waweze kusikia neno hili na kusema yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu ambaye anasikiza shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuja kanisani na kusikia neno la Bwana, una marafiki ambao waingii kanisani, ukienda nyumbani ukamwambia leo Jumapili tulisoma katika kitabu hiki na Biblia leo ilituambia hili na hili, kama ilituambia tubariki wengine, kama ilisema tulete vyakula nyumbani mwa Bwana, kama ilisema tuweze kusameheana, enda ukamwambie rafiki yangu leo, hata vile walikuwa wanahubiri walisema tusamehe wengine. Najua tumekosana kwa njia moja au nyingine, lakini Biblia leo vile walipokuwa wakiomba walisema aje? Tusameheane. Bwana Yesu asifiwe. So unaposikiza neno la Mungu likikujenga, enda ukajenge nao wengine kati wenyewe unaoishi nao. Najua mimi ni mji wa Nairobi, huwezi sema unaenda kwako nyumbani kwa boma yako. Kuna wengi mnaishi kwa plot ambao mnaishi na marafiki zenyu. So unaporudi kwenye plot, umeshamaliza neno la Bwana, ukikaa na marafiki zako, msikuwe tu kazi ni kusengenyana, kazi ni kusema hili na hili. Sikiza neno la Bwana ndio ukawaambie leo, haina haja tusengenyane. Acha tu niwaambie leo ambacho walisema kanisani. Walisema turudiane, walisema tusameheane, walisema tuweze kujenga mtu kwa njia moja au nyingine, na Bwana atainua mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu ambaye unasikiza neno la Bwana na kulifuata kwa njia zote zile, Bwana atakusikia na atakuinua, atajibu maombi yako na atakubariki kwa njia zote ambazo unazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema ukiwa na shida na bora unanitumikia na wewe ni mtu mwenye haki, kanikutie tu na ukaniambie Mungu wangu, kanililie, kanipigie magoti, kaniambie Yesu wangu, nina shida mahali hapa na naomba uweze kunisamehe. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa umetenda dhambi, ukiwa unataka Yesu akusaidie kwa njia moja, jawabu tu ni kukuja na kupiga magoti na kumwambia Yesu, kanionekanie katika maisha yangu, kanisamehe makosa yangu, najua mimi ni mtenda dhambi, lakini wewe tu ndio unajua chochote ninachokifanya maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So mnaposikiza neno la Bwana, wenye watu ambao mnalisikia na mnalitangaza kwa marafiki zenu, hadi kwa mtu ambaye anataka kusikiza neno la Bwana, kamwambie leo tumesoma hii, nitakuhubiria, nitakwambia chochote ambacho walisema. Bwana